Pende kuwakaribisha katika eneo hili la viwanja vyetu vya basketball pamoja na netball, na hiki kinachoendelea ni maendeleo ya michezo ambayo tunaendelea nayo ya Polisi Jamii DPA Cup ambayo yalianza tangu tarehe 4 mwezi wa 9 2023 na hadi sasa yanaendelea. Nipende kueleza tu kwenu waandishi wa habari kwamba nimefurahishwa sana na maendeleo ya michezo hii ambavyo inaendelea katika chuo chetu cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Hamasa ni kubwa, mnaweza mkaona sasa hivi kuna timu zinazoendelea na mchezo huu wa basketball katika eneo hili, na kwa kweli ni mchezo wenye mvuto, na kama mnavyoona uwanja ni mpya ambao umezinduliwa juzi baada ya kufanyiwa ukarabati, na uwanja huu utatumika kwa michezo miwili. Utatumika kwanza kwa mchezo huu unaoendelea basketball, lakini vile vile tukigeuza magori kama yanavyoonekana, tutakuwa na fursa ya kucheza mpira mwingine, mchezo mwingine wa mpira wa pete, yani netball. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwamba tuwakaribishe watazamaji na washangiliaji wengi waje kushuhudia michezo hii inayoendelea, lakini tuwaalike timu za kutoka maeneo mbalimbali, majeshi yanayotuzunguka, lakini timu mbalimbali za Temeke, Kinondoni na Ilala wafike hapa kwa ajili ya kuja kufanya mashindano au kuja kucheza kwa kutumia uwanja huu ambao ni uwanja wa kisasa kabisa kama unavyoweza kuonekana. Tunawakaribisha, sisi tunapenda wageni, tunapenda majirani, tuko tayari kuwapokea pale watakapoleta maombi ya kufanya michezo hii hapa. Tutawapa tu utaratibu wa namna ya kuingia na kufanya michezo hiyo, lakini nia ni kuendelea kuvuta kile ambacho tunakisudia, jeshi la polisi kutumia jamii, kukaa pamoja, kucheza pamoja, kushirikiana, kubadilishana taarifa za uhalifu na wahalifu, na mwishoni kuifanya jamii ya Watanzania iendelee kuwa salama. Ikiwa salama, basi tuna uhakika kwamba wananchi watapata fursa ya kujifanyia shughuli zao za maendeleo, watainua kipato cha familia cha mtu mmoja mmoja, lakini cha community nzima ya eneo hili tunalofanyia shughuli. Kwa hiyo nawakaribisha sana Wanatemeke, Wanailala na Kinondoni pia.
Kwa leo tulikuwa na game dhidi ya Temeke Youth. Nafurahi tumeibuka ushindi kwa basket 67-55. Game ilikuwa ngumu, tumeanza kwa upinzani mkubwa, ila hatimaye tumeibuka ushindi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo sisi tumeweza kuzingatia, tukawa na mbinu nzuri na hatimaye tumeweza kushinda.
Nimetoka kwenye mchezo dhidi ya Temeke Rockets, lakini tumepoteza mchezo huu. Haikuwa bahati yetu katika game hii iliyopita kwa sababu wenzetu walituzidi kidogo, japo game ilikuwa ngumu na tough, lakini tunaahidi na naona kabisa game inayofuata tunaenda kushinda kwa sababu ni bonanza, bado mechi ziko nyingi na tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo bado tuna imani kubwa ya kushinda bonanza hili.